Kwa wanafunzi wapya na wale wanaoendelea. Kama mnavyofahamu, lengo la kupanga mikopo mwaka huu ilikuwa ni kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza wasiopungua 45,000 na wanafunzi wanaoendelea 82,285. Hawa ndio tuliotoka nao mwaka jana. Kwa hiyo mpaka leo tumekwisha kamilisha upangaji wa mikopo na kutoa majina walio wenye sifa waliokamilisha vigezo wa mwaka wa kwanza katika mafungu yapatayo matatu au almaarufu batches, tunaita mafungu haya, ambao wamepangiwa mikopo baada ya kufanya uchambuzi mbalimbali. Kwa hiyo mpaka sasa wanafunzi wa mwaka wa kwanza wamepangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 162.86 na hawa ni idadi ya wanafunzi wapatao 46,838, 46,838. Kwa kusema kweli tumefanikiwa kufikia lengo lililodhamiriwa la mwaka huu la wanafunzi wa mwaka wa kwanza pamoja na ziada ndogo sana mpaka tunapofikia tarehe ya leo waliokwisha pangiwa mikopo. Na wanafunzi hawa kama tulivyosema na kama ambavyo tulivyojipanga ni kwamba mara tu wanapopangiwa mikopo pesa zao zinapelekwa kwenye vyuo tofauti walivyopangiwa ili wanafunzi waweze kupokea pesa zao. Na tayari pesa za wanafunzi wote zimekwisha pelekwa vyuoni ili waweze kupangiwa kulingana na utaratibu wa vyuo husika, ikiwa ni pamoja na kukamilisha taratibu za udahili katika vyuo tofauti. Mara tu wanapokamilisha taratibu za udahili wanaweza kupata pesa zao. Na bado kuna kiasi kidogo kilichobaki ambacho kitatumika, kiasi kama cha bilioni 1.7 zitakazotengwa sasa kwa baadhi ya wanafunzi wachache wa mwaka wa kwanza, ambazo zitatumika kwa ajili ya wanafunzi ambao watafanikiwa katika ngazi ya rufaa. Kama mnavyofahamu, tunapokamilisha upangaji wa awali tunafungua dirisha kwa ajili ya wanafunzi kukata rufaa. Na dirisha la rufaa ambalo litafunguliwa tarehe 10 mwezi huu wa Novemba mwaka 2019. Kwa kawaida baada ya kupanga tutafungua dirisha la wanafunzi kukata rufaa. Tunafungua dirisha hili tarehe 10 ili kati ya leo na hiyo tarehe 10 kuwapa wanafunzi fursa ya kuandaa nyaraka muhimu wanazohitaji katika kukata rufaa. Kwa sababu tunafahamu wale wanaokata rufaa wanakuwa wamepata na changamoto za kuwa na upungufu wa nyaraka fulani fulani kutoka katika mamlaka fulani ambazo wangependa wazitumie kuthibitisha uhitaji wao. Kwa hivyo mwaka huu tumesema tumetengeneza utaratibu kwamba wapate kipindi fulani cha kuziandaa zile nyaraka, kwa sababu nyaraka zingine pia zinahitaji uthibitisho wa mamlaka fulani fulani. Kwa hiyo tukasema kati ya leo mpaka tarehe 10 dirisha linapofunguliwa, wanafunzi wapate fursa ya kuandaa nyaraka zao wanazozihitaji ili dirisha likifunguliwa waweze kukamilisha kwa haraka. Watafanya rufaa zao, watawasilisha rufaa kupitia katika mfumo wa kawaida ambao utatengenezwa, ambao utakuwa tayari utafunguliwa tarehe 10 na kuendelea mpaka kwa muda wa kama wiki mbili hivi. Lakini mpango ulikuwepo ni kwamba inapofika tarehe 25 Novemba mwezi huu, wanafunzi watakaokuwa wamekata rufaa watachambuliwa na watakaokuwa wamefanikiwa kupita katika dirisha la rufaa na wao watapangiwa masomo. Mtaona hizi tarehe tumeziweka kwa namna ambayo tunataka majibu yapatikane haraka ili wanafunzi hawa wanaofanikiwa waweze pia kupata fursa ya kujiandikisha katika shahada na vyuo walivyokuwa wamedahiliwa ili waweze kwenda sambamba na ratiba za vyuo fulani fulani. Kwa hiyo tarehe 25 Novemba majibu ya wanafunzi ambao watakuwa wamefanikiwa katika rufaa yatatangazwa. Kwa hiyo eneo lingine mtaona kwamba sasa baada ya idadi hii ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza tuliowapangia, pia tumekwisha, kuna wanafunzi wanaoendelea. Mpaka sasa tumekwisha wapangia mikopo wanafunzi 60,400 kati ya 82 na 285. Wale ambao hawajapangiwa, mahitaji ya kupanga mikopo ya wanafunzi wanaoendelea ni mara tu tunapopokea uthibitisho kwamba wamepasi mitihani yao, kwa sababu wao mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, vyuo vinatuletea taarifa. Unafahamu kwamba mkopo anapewa mwanafunzi ambaye anasoma. Wale ambao wanakuwa kwa sababu fulani fulani hawajaweza kufuzu kwa viwango vilivyowekwa na vyuo, basi mikopo yao inasita. Kwa hiyo mpaka sasa tumekwisha pokea matokeo ya wanafunzi 60,000 na tunafahamu kwamba kwa wanafunzi wanaoendelea vyuo vinafungua kwa tarehe tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna hakika vile vyuo ambavyo Havijafunguliwa na havijawasilisha matokeo vitawasilisha matokeo ya wanafunzi waliosalia mapema sana iwezekanavyo, ili tuweze kuwapangia pia mikopo.